Huyu mtu ambaye kwamba ana shinikizo la damu, tumesema kichwa kuwa chepesi, kichwa kuuma, mapigo ya moyo kuyasikia kabisa, kuona macho akapungua, kuona vizuri, na wakati mwingine akahisi kizunguzungu.
Mm. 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 Mm.
Hii nayo ni dalili kwamba wewe miongoni mwa dalili za shinikizo la damu.
Mm.
Na dawa zipo.
Mm.
Mungu Dasakina ametuumbia miti, ndani ya miti Mungu ametuwekea vyakula, ndani ya miti Mungu ametuwekea dawa za kujitibu.
Mm. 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 Mm.
Ametuumbia miti kwa maana maalum kabisa.
Mm.
Nenda hospitalini, hata dawa zetu hospitalini nyingine zimetengenezwa kwa kutumia miti vile vile.
Kwa miti. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutampa faida mtu huyu.
Mm.
Pengine unaweza ukatumia hata huduma ya kwanza wakati unataka kwenda hospitalini.
Mm. Ndio.
Na shinikizo la damu jengine huwa linasababishwa na mashetani wa kijini Sakina.
Mm.
Wako mashetani wa kijini wanaitwa khadimul hammam.
Mm.
Wale wakati mwingine wana tabia ya kuziba mishipa ya damu.
Mm.
Wakiziba, moyo unafanya kazi ya ziada kutaka kuzibua, ikapelekea ile shinikizo, vitu kama hivyo.
Mm.
Baadaye mtu akapata stroke, kuparalyze, ganzi, mwingine akapoteza mpaka uhai, ama mwingine macho akapoteza nuru moja kwa moja akapata upofu, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunakupa faida hizi dawa ambazo unaweza ukatumia hata nyumbani kwako ukaendelea kujitibu kwa idhini yake Allah, na mambo yakakaa sawa sawa, na insha Allah kwa kutumia dua na dawa mambo yatakaa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Vile vile usikose kwenda hospitalini vile vile kuweza kujicheki.
Ndio.
Hili tatizo kama hujaliona hospitalini, tumia hata hizi dawa, tutakusaidia na mambo yatakaa sawa sawa.
Mm. Ehe, tupe kidogo.
Lakini kabla hilo, tunapenda tena kuwakumbushia ndugu zetu, siku zinakaribia kuisha juu ya kongamano letu la tarehe 1 mwezi wa kwanza katika mwaka 2023.
Mm. Mm.
Kadi zinakaribia kuisha.
Mm.
Kongamano kubwa kabisa shiriki hili ambalo watachinjwa wanyama.
Mm.
Dasakina watu wanachinja kwa ajili ya mizimu.
Mm. Mm.
Mtu anaenda kuchinja kwa ajili ya mizimu.
Mizimu.
Na ni miongoni mwa shirki kubwa.
Mm.
Sisi tutachinja kwa ajili aliyetumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Watachinjwa ng'ombe wakati huo watu wakiwa wananuia juu ya majambo yao, watachinjwa kondoo katika kongamano hilo, watachinjwa mbuzi katika kongamano hilo, huku ukiwa umenuia, na faida yake utaiona muda mfupi tu baada ya dua hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kongamano kubwa na maradhi sugu, mambo magumu.
Mm. Mm. Mm.
Shiriki katika ile kongamano, na kuna vitu special watu wameandaliwa ambavyo watavitumia baada ya kongamano hilo.
Siku hiyo baada ya kongamano.
Utavitumia hata uliokuwa mikoani, utatumiwa vitu hivyo, utavitumia, na baada ya muda mfupi utatupigia simu kutupa majibu juu ya mambo yako ya riski, biashara yako kama ilikuwa ngumu, hupati ndoa wewe, watu walikuwa wanakutenga wewe, hawakupendi, wanakusema vibaya, utaona faida yake pindi utakaposhiriki hili kongamano la tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Mm. Mm.
Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, njoo moja kwa moja ofisini upate kadi yako, na wewe ambaye kwamba uko nje ya Dar, piga hizo namba ufahamishwe namna ya kupata kadi, na insha Allah utatumiwa vitu maalum vile vile baada ya kongamano hilo na utavitumia.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Kuna mtu kanichekesha kweli, nikapiga simu anataka, anasema anataka hiyo, anaulizia hiyo kongamano ya tarehe 1.
Naam.
Yaani unajua kucheka nilicheka baadaye kwa sababu kwanza alinivuruga. Naulizia kongamano Tanzania.
Mtanzania la tarehe 1.
Anazungumzia kongamano la tarehe 1. Ndio nikakumbuka tarehe mosi tulisema. Kwa tarehe 1 nikamwambia haya mpigie mwenyewe Maalim Qassim mwambie. Jamani tuko na Maalim Qassim, tuko katika darasa huu, lakini pia tumekumbushia kuhusiana na dua itakayoenda kufanyika kubwa kabisa, kongamano la tarehe mosi mwezi wa Januari, ndo hayo hayo mwezi wa kwanza, ambako kutakuwepo pale na watu wengi na watu wameshaanza kuchukua kadi zao.
Sasa
Lakini hapa tulikuwa tunaangalia faida za mambo ya shinikizo la moyo.
shinikizo.
Umezimaliza?
Nataka kumpa hizi dawa. Dawa ziko tatu. Kuna kitu kinachoitwa Zatani.
Ehe, za tano.
Zatani. Aende katika duka la dawa mtu aulizie Zatani.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa Shinal. Hapo kwa duka la dawa za asili, kuna kitu kinaitwa Shinal na kuna kitu kinaitwa Zamda.
Mhm. Mm. Mm.
Zatan, Shinal na Zamda.
Mm. Samda.
Vitu vyote hivi kwa pamoja utavichukua, utavichemsha, lakini viwe na ujazo sawa, viwe na ujazo sawa.
Mm. Na ujazo sawa. Mhm.
Utavichemsha katika maji yenye ujazo wa lita 2.
Mhm.
Ya lita 2.
2.
Zichemshe. Baada ya kuchemsha vizuri, ikiwa imechemka, utaweka pembeni, utakuwa wewe unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa.
Ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa kwa siku mara tatu, kwa siku mara tatu.
Kwa siku ngapi?
Kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa mchana, kikombe cha kahawa usiku. Kwa siku mara tatu utafanya hivyo kwa muda wa siku 13.
13.
Siku 13. Hata ukiona hali imetulia, uendelea mpaka umalize siku 13. Na ndugu yangu ambaye kwamba ndo linaanza tatizo, anza haraka sana kabla tatizo halijawa kubwa.
Kubwa.
Likiwa kubwa kulitibu inakuwa mtihani zaidi.
Inakuwa Ikiwa kubwa kulitibu linakuwa mtihani zaidi. Kashakupa darasa huru kabisa, dawa hizo hapo umepewa, nenda kazitafute kunywa. Lakini kama una swali muulize mwenyewe Maalim Qassim atakujibu. Lakini pia kama unataka kushiriki dua hizi zinazoenda Jumapili na siku nyingine ambazo ziko pale, nenda kwa ajili ya kuombewa dua ili mambo yako yakae vyema, kwa sababu ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa kizuri. Lakini kubwa zaidi, tarehe mosi tunakutana pale kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa ambalo tutakwenda kuchinja wanyama. Kwa hiyo unaruhusiwa saa hizi kuchukua kadi kwa kupiga simu yako. Tuonane tena wiki ijayo katika darasa huru, darasa ujanja nalitaga hivyo mimi, ili kupata kukupa yale ambayo huyafahamu, mambo yawe mazuri.
Nari nari.
Ngari ngari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Ehe, ndio hivyo kamaliza, lakini anakuambia Januari mosi kuna jambo kubwa linalokuja katika kupokea mwaka kwa dua kubwa kabisa. Kwa hiyo kaa standby, piga simu sasa ili mambo yawe mazuri ukiwa unajiandikisha.
Nari nari.